Atapata goli la kwanza. Haya, ni huyo hapa, anapata goli la kwanza.
What a pass!
Kile nilichokitamani ndicho ambacho kimetokea. Sio mwingine ni Mr. Mutula akipokea pasi nzuri kwelikweli kutoka kwake Muhammad Saad. Wakati anajiuliza goli litapatikana saa ngapi, Kings Music wanaruhusu pasi ambayo moja kwa moja ilionekana kabisa inamfuata Mutula. Na ni 1-1, ni moja bila Evans.
Yes.
Haya, wanapiga nyingine kule, wanapata goli la kwanza. Marcelo
Nimetoka kukwambia Richi. Kings ni timu ambayo kufunga sio mchongo kwao wala kuconcede sio mchongo kwao. Yaani hawa ni watu ambao una uhakika wa kuweka GG. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni matumizi sahihi ya nafasi walioipata. Moja kati ya tukio ambalo mchezaji wa Saad alikuwa anaamini ni foul kwa upande wao, lakini mwamuzi aliamua iwe kona na wameanza kona fupi, aliyepasiwa Marcelo amefanya attempt. Na Richi tumetoka kuongea hapa. Ukiwa kwenye ile eneo hutakiwi kuwa na touch zaidi ya touch tatu. Amekuwa na touch mbili, ya kwanza amezima mpira, ya pili amestrike, mwisho wa siku amepata faida ya matokeo.
wanapoteza mpira, aliyepoteza mpira ni Marcelo mwenyewe na anawekwa chini. Mohamed Saad sasa, Mohamed Saad anajaribu kupiga pasi, Mohamed Saad!
What a midfield, what a goal, what a pass. Hii ndo maana halisi ya football Richi. Angalia namna ambavyo imetengenezwa nafasi mpaka goli linakuja kufungwa. Tumetoka kuzungumza kwamba team captain ni mali. Richi ni mali kweli kweli.
Hii ni mali.
Yaani hichi kinachotokea kinanikumbusha msimu uliopita Manziri alichokuwa anakifanya.
Yes.
Anatengeneza mazingira rahisi kwa timu yake kuhakikisha inapata matokeo. Hichi ambacho anakifanya Saad kwangu mimi kinaendelea kunishawishi kuona kwamba wana timu ambayo inafundishika.
Jinsi alivyoanza ile move ile mpaka inamaliza. Huyo hapo Dunga amefanya madhambi, lakini bado mwamuzi ameruhusu. Mali mchezo unapigwa kule mpira. Wanapata goli la pili.
What a goal!
Hii ni maajabu. Kibacha.
Bunduki kweli kweli.
Hili ni goli la pili ambalo anafunga Kings Music katika michuano hii
La umbali mrefu.
la umbali mrefu baada ya goli la Pogba la kwanza kama unakumbuka.
Yes.
Hili ni bao lingine tena. Ni 2-2 kama jinsi ambavyo nilisema hapa na Evans pia tulikuwa tunazungumza. Ni mechi ambayo kila mmoja ana nafasi ya kufunga. Kila mmoja ana nafasi ya kujiachia jinsi ambavyo anaweza. Anajaribu kupress kule Mohamed Saad taratibu.
Nimetoka kukwambia Richi, makosa ya kurudi ndani ya goli lako yamekuja kuwapa watu faida.
Kings Music wamefungwa goli la tatu hapa. Alijaribu kufanya press, Mohamed Saad akaikosa, lakini Mutula akajaribu kwa goalkeeper. Kweli Ateba akapoteza mali ile.
Hapa yasije yakatokea ya Singida Black Stars kwa goalkeeper wao Abba Sogi. Hiki ambacho kinatokea watu wakawekwa kwenye uchunguzi. Kwa sababu ukiangalia Richi hakukuwa na ulazima wa kuendelea kukaa na mpira mguuni, alikuwa na options za kupasia mapema kabisa, lakini namna ambavyo yeye amedelay na mpira ndivyo ambavyo watu wamekuja kufanya pressing na wamefaidika na pressing yao.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.